Huyo mtoto hajaona dunia, ndio alikuwa anaiona. Huyo askari anamuondoa.
Ni nini imesababisha hadi imerushwa kwa mlango yangu yote ya kazi?
Ule mzee, to be honest, hata ungemgonga tu kofi ananyamaza tu, lakini askari alimuua hana utu.
Enough is enough. Hatutaki kuomboleza maafa ya watoto wetu kupitia serikali ya Kenya.
Places this issue of police brutality or excesses as a matter that must be dealt with.
The National Police Service leadership does not condone any police brutality.
Watu 95 wamepoteza uhai kutokana na mauaji ya kiholela yanayohusishwa na walinda usalama nchini tangu Januari mwaka huu wa 2020. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mashirika ya kutetea haki za binadamu. Orodha ya waathiriwa haikusaza wadogo wala wakubwa. Kikosi kinachobeba mzigo wa utumishi kwa wote sasa kinatuhumiwa kuwinda wananchi, haswa wakati huu taifa linakabili janga la virusi vya korona. Jina langu ni Sirajurahman Abdullahi na hii ni Hadubini. Mitaa ya mabanda jijini Nairobi, Kenya imekuwa ikiripoti visa vya mauaji ya kiholela vinavyokisiwa kutekelezwa na walinda usalama. Tangu kisa cha kwanza cha virusi kali vya korona kutua nchini na serikali kuwezeka mikakati ya kudhibiti ikiwemo kafyu ya usiku, visa vya matumizi ya nguvu kupita kiasi na mauaji ya kiholela vimekuwa vikikwea sawia na idadi ya maambukizi ya virusi hivyo. Udhalimu wa walinda usalama waliofaa kulinda raia ulinaswa na kamera peupe wakigonga watu licha ya kujua wazi kuwa ni hatia kwa mujibu wa sheria.
Sasa nyinyi mkituonyesha au wanatupiga mawe alafu 6 ifike wewe. Wewe mawe ukipigwa utafika 6.
Hali hii ililazimu Rais Uhuru Kenyatta kuomba msamaha siku chache baada ya kafyu kuwekwa.
I know, especially when we introduced the curfew, maybe in the initial stages there were some challenges, and I want to apologize to all Kenyans, maybe for some excesses that were conducted or happened.
Hata baada ya msamaha wa Rais Kenyatta, maafisa wa usalama wanadaiwa kuendelea na mtindo huo huo wa kukandamiza watu wakisingizia utekelezaji wa sheria za kudhibiti kuzagaa kwa virusi vya COVID-19. Majeneza na kafani ya kuzika waathiriwa ikiendelea kuongezeka kipindi hiki taifa linakabili janga la korona. Mmoja wa mwathiriwa ni Yasin Hussein Moyo, mvulana mwenye umri wa miaka 13. Tulipatana na Hussein Moyo, babake Yasin, katika eneo la Kiamaiko ambapo tukio hilo lilitokea mnamo Machi 30 mwaka wa 2020.
Alikuwa kwa nyumba, alikuwa juu ya gorofa pale. Hiyo gorofa ya mwisho. Unaona pale iko hiyo kioo. Mtoto wangu alikuwa hapo. Na sasa mimi walikuwa na family. Na sasa mimi nashangaa askari wakuja hapo wapige mapatro zao. Alafu mmoja asimame hapa. Huyu ni neighbor. Asimame hapa a pull trigger kuanzia pale na anaonekana witness. Juu watu walikuwa kwa hizi magorofa. Kuna wale walimuona mzuri na alikuwa peke yake.
Akaniambia, na huyu polisi mbona anatumulika sana? Nikamwambia ni kazi yake juu anaangalia angalia nini? Anaangalia angalia area. Sasa ile light mimi niko kuiona au pia wako kuona. Ile mimi kufanya hivi kufanya tu hivi nikasikia ile toa. Mimi nikamwambia laleni chini. Sasa mimi nasema laleni chini, nikiangalia Yasin amekaa hivi, mimi nikafikiria Akaniambia mama nimegongwa. Sasa mimi kwa akili yangu ni hiyo kiti ya chuma imemgonga ama ukuta akienda kulala hivi chini akagongwa. Mimi nikamwambia wewe nyamaza nini? Juu anapenda kujoke sana. Sasa ndo akasema wallahi mama nimegongwa. Sasa yeye kusema wallahi nikajua hauwezi sema kitu wallahi kama hayuko sure. Aisha ndo amesimama karibu naye akamuinua hivi. Mimi nilimuona nikaona ni kama niko kuota ndoto ingine ajabu, unaona? Ile style niko kuota hii ndoto siishe tu mimi niamke. Juu siwezi imagine risasi imepiga mtoto wangu na niko karibu na yeye.
Yasin alipigwa risasi kifuani na kupelekwa hospitali ya Mama Lucy pale ambapo aliaga dunia.
Hatungeweza kuwajua, lakini walikuwa maafisa juu wamevaa makofia, makabuti. Baadaye mimi nilitoka nikashout, nikaambia kwa nini mnanizuia njia na mshutu mtoto wangu, ndio wakaogopa. Ndio nikaingia kwa gari, tukaenda mpaka Mama Lucy Kibaki. Ndio tukapata mtoto ako casualty. Na kupata mtoto ako casualty, tulimpata akiwa hai. Hakuwa amefariki. Tulipata akiwekwa zile maji na nikamuongelesha Yasin. Akaniambia baba, niombee nasikia uchungu. Niombee nasikia uchungu. Na akiingia theater bado alikuwa ako live. Ndio hata mama yake alimbusu. Na mimi nikamuonyesha unaenda unaru. Lakini hapo ndio ilikuwa mwisho tu kumuona.
Tangu tukio hilo, machozi yakawa jambo la kawaida kwa familia ya Hussein Moyo anayedai kuwa alipokonywa mvulana wake na mtutu wa bunduki iliyofaa kumlinda.
Mpenda, nimemlea nikihangaika sana. Na alikuwa amefika pahali naona niko na mtu kwa nyumba. Sioni hiki kitu kaita nitoka. Ni ngumu. Mtoto nikimpigia simu hata nikiwa mbali na ananifanyia ile kitu niko nataka. Nikimtuma ananitumikia. Niko nadhani hata yeye ndo atanizika. Leo mimi naona mimi nazika mtoto wangu. Huyo askari amenikosea. Amenikosea. Sisi tunazaa watoto watusaidie, watuzike, watuinue. Leo sisi tunakosa watu wa kutuzika, kutuinua, wanauliwa wakiwa wadogo, tena wakiwa kwao. Huyo mtoto hajaona dunia, ndio alikuwa anaiona. Huyo askari anamuondoa. Naomba tu haki itendeke kwa usawa.
Kwa mamake Yasin, Khadija Abdullahi, kumbukumbu za rafiki wa karibu na mtoto wake Yasin ilibainika wakati waliona shati hili la shule ambalo limeandikwa mama mpendwa.
Ameandika vitu mingi mpaka mimi nikashindwa kuelewa. Unajua, nikiangalia hii na imagine kila kitu alikuwa ananiambia. Na wallahi kila siku nikisikia hata watoto hapa wanacheza kila siku, natamani nikipanda hapo juu niangalie hivi chini niseme Yasin, ananitikia.
Yasin anatajwa kuwa mtoto mtiifu na mkarimu kwa kila mtu katika eneo hilo. Licha ya umri wake, Yasin anaongoza swala nyumbani na pia kufunza baadhi ya waumini Korani na pia hesabati, haswa wale wanaouza nyama katika eneo la Kiamaiko.
Yeye anatufundisha Quran kitu ya kwanza, juu tulikuwa tunasoma kitambo, tulikuwa nyumbani huko tulikuwa tunasoma. Sasa sisi tulikuwa tunakuja hapo kwa butcher tunafanya kazi mchana mzima, usiku yeye tukikuja maghrib kuswali, yeye ndio ustadhi wetu. Alafu akaniambia ya pili, anasema mimi niko na order mingi na pia hii kuandika mahesabu hesabu na nini, pia vijana wananifanyia kazi wananikulia kulia. Sasa ndo alikuwa anajaribu kunifundisha pia mambo ya kuandika andika na hesabu.
Kinachoichoma moyo familia ya Yasin Moyo ni ndoto ya gulamu huyo ya kuwa imamu katika misikiti, ndoto ambayo ilikatizwa na mtutu wa bunduki, picha zake zikionyesha mara si moja akiinua viganja vyake akiwa anaomba Maulana.
Anasema dunia mzima watajua Yasin Hussein ni nani. Yeye ndo the best sheikh kwa hii dunia. Hivyo ndo alikuja kuniambia. Nikamwambia sasa juu unatuswalisha sasa ndo unajichocha chocha ama? Akaniambia mimi sitakuwa nikiwasalisha nyinyi peke yenu. Akaambia sister yake mkubwa, kwanza wewe ati nitakuwa nikiadhini tu hivi, alafu unaambia watu wote shh, nyamazeni. Ati watu wakikuuliza ni nini, unasema huyo ni brother yangu anaadhini. Alafu
Mita chache kutoka kwa Hussein Moyo, familia nyingine iliyoathiriwa na mawimbi ya ukatili wa maafisa wa polisi ni familia ya Shamsuddin Abdikadir ambaye mtoto wake wa miezi miwili alitupiwa vitoza machozi na polisi akiwa nyumbani kwao. Isibainike hadi wa leo kilichopelekea tukio hilo.
Malaika Hasanat Shamsuddin aliathirika kiafya kutokana na vitoza machozi hivyo.
Naamkia nastukia, nilikuwa kidogo nimetoa kipata, nimefuturu kidogo, nimesikia singizi. Mama anapika mtoto yangu, kustukia naona moshi mingi kwa nyumba. Nimekimbia tu, nasikia mtoto mwingine analia nje, sauti ya mtoto nimesikia, nimekimbilia mtoto. Sasa nimeona hapa tear gas kwa nini karibu na mtoto yangu juu ya ghorofa. Sasa vile tu nimeona mtoto analia, nimechukua tu nimerusha chini. Kuangalia kidogo mtoto. Sasa huyu naye kumbe mtoto ndani alifent. Na macho tu anagausha, sijui macho amechange. Mtoto analia, huyu analia, sijui na kuchukulia mtoto nimeona hata mfahamu. Nimeshindwa, mtoto wangu nini nimepata. Naona kitu white natoka kwa mdomo, macho white.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mama. Mamake Hasanat ana machungu ya kudhulumiwa kwa malaika wake wa miezi miwili ambaye hakukosea mtu yeyote.
Yoo rakkate inni galu kun ta'e gaaziin barri dur jira.
Vitoza machozi vilikuwa hapo mbele na mtoto mdogo alikuwa hapo.
Baabaa daa'im kana maal reebda kan kootu reebedhe.
Nikamwambia mume wangu asaidie yule mtoto mwingine alikuwa nje juu ya poti.
Daa'im xiqqaa akka jira koo reebdu.
Kuangalia yule mwingine, vitoza machozi zimejaza nyumba, nikampatia babake atoke naye nje. Ilibidi majirani wakuje watupelekee mtoto hospitali usiku wakati huo.
Reebe noofiyyuu hin beeknu sa'aatii isaan geessanii daa'im.
Licha ya kisa hicho kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Huruma, kufikia sasa hatua za kisheria hazikuchukuliwa dhidi ya afisa wa polisi aliyetekeleza ukatili huo.
Nimesikia polisi wanne ndo wamepita njia hii. Na hakuna watu, hakuna hata mtu mmoja. Ni nini imesababisha hadi imerushwa kwa mlango yangu yote ya kazi? Nimeenda kuripoti mpaka leo nafuruta tu nini, bado kesho sijui nini, mara sijui naitwa shahidi. Sasa shahidi ni hiyo tear gas. Shahidi ni ya nini? Nimeonyesha ndio hii tear gas ni yenyu.
Familia hiyo sasa wanaomba serikali iwajibike na iwape haki zao, kwani malaika huyo amekuwa akipelekwa hospitali kila wakati kutokana na athari ya vitoza machozi hivyo.
Akka hamtu dhaggine. Wallaahi uchuun gubaana min keessa namatti dabru.
Tunaomba serikali iingilie kati dhuluma hii. Mimi nimesikia uchungu sana. Nashangaa vitoza machozi inaweza ingiaje hadi kwa nyumba ilitufanya tuathirike hivi. Kwa idhini ya Mungu, huyo mtu hawezi kosa malipo yake pia. Mimi naomba tu serikali ifuatilie mambo hayo sana.
Nu gaafadha waan kana. Sirkaalee nu hafaa gaafatu nu hafaafaatti li'uuti.
Hiyo moshi hata saa hizi kwa sasa sio anachukua matiti ananyonya. Lakini baadaye imeniambia hatujui kenye unatendeka, fuatilia vizuri. Hata saa hii nimeambiwa nielekeze Aga Khan hospitali ya macho. Nataka sina pesa peleke na nini? Sina mawezo, sina kazi, nimetupa kazi yangu kufuatilia mtoto tu. Na ameniambia nipeleke hiyo hospitali. Sasa macho sijui saa zingine macho hata ananiangalia mimi namuita, anaangalia kando. Aniangalia. Kuna vile hata anaona hata wewe mwenyewe analala tu mtoto. Ana nini sijui ali kuku saa ile anasikia tu njaa anaamkia. Mama anapatia nyuma, ananyonya tena analala. Ananga sasa raha.
Orodha ya watu waliopatana na mauti mikononi mwa polisi katika mtaa wa Mathare imeongezeka baada ya James Murithi Waithiru maarufu kwa jina la Vaite, jamaa wa kurandaranda, kupigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa polisi. Inadaiwa polisi waliokuwa wanatekeleza kafyu waliompiga risasi Vaite, suala lililozua vurumai usiku huo, kwani wenyeji walichoma magurudumu kuandikisha ghadhabu yao.
Mbona askari achukue risasi apige mtu kama huyu ambaye hana hatia na ni chokora? To make the matter worse, huo mzee ye ulala hapa nje na kila mtu anajua hapa ndio ye ulala, ana makao. Waizi wako huko nje wanasumbua raia, mbona wasikimbishane na waizi? Wanafuata mtu kama ule ambaye hana hatia.
Kulingana na ripoti ya upasuaji, Vaite alipigwa risasi 3 karibu na kifuani, karibu na tumbo na pia kwenye paja. Aidha, Vaite aliaga dunia baada ya kupoteza damu mwingi. Vaite alizikwa katika eneo la Meru.
Naogopa watu wawili, naogopa polisi, hizi ni risasi za polisi ama kisu kutoka kwa vijana mtaani. Juu ya liberty mahali penye imekuwa saa hii. Saa hii na coronavirus hapa ghetto tushaekewa curfew. Saa 1 ikifika unapata hauwezi hata saidika.
Mbunge wa Mathare Anthony Oluoch aliwasilisha malalamiko ya wenyeji wa eneo bunge lake bungeni akidai kuwa wanakandamizwa na polisi, huku akitaka serikali ichunguze mauaji ya Vaite.
Circumstances that led to the death of a resident of Mathare constituency, namely James Mithi Njeru alias Vaite, who was shot and killed by police in Area 3C, Mabatini Ward on Monday, 1st of June 2020. 2, what steps have been taken to ensure speedy arrest and prosecution of the police officer responsible for loss of life of the mentioned deceased person?
Mwingine aliyerudi kwa maumba wake baada ya walinda usalama kumpiga risasi ni Vitalis Owino. Owino anadaiwa kutoka nje wakati wa kafyu kujisaidia na pia kununua vyakula vya familia yake kabla ya Israeli mwenye sare za polisi kuchukua uhai wake. Wenyeji walifurusha polisi waliofika kubeba mwili huo na badala yake kubeba hadi kituo cha polisi cha Muthaiga.
Mathare hakuna korona na Nairobi hakuna korona. Korona ile iko ni askari kudhulumu raia wa kawaida, na hiyo si haki. Hiyo si haki kabisa. Juu askari ni mtu kama wewe, mimi ni mtu kama yeye, mbona asinishike kama nina hatia? Jaji ako pale anihukumu, lakini hayuko yeye, ana ruhusa ya kunipiga anifanye kiwete ama juu. Kutoka kafyu ianze, ni watu wengi sana hapa Mathare wamekuwa wakiumia.
Mtaa wa mabanda wa Mathare umekuwa kitovu cha mauaji ya kiholela yanayoaminika kuendelezwa na walinda usalama kwa kisingizio la kutia kikomo uhalifu na virusi vya korona. Wenyeji na wanaharakati wa haki za binadamu walifanya maandamano katika eneo hilo kulaani ukandamizaji na ukatili wa polisi dhidi ya raia.
Tuna condemn with highest terms possible police brutality inafanyika kwa informal settlements of Mathare, na Dandora, Kayole, Mukuru, everywhere. Polisi wanaua wananchi na vijana kama mende, na rais amenyamaza, Matiang'i amenyamaza. Wamama wanajiuliza mbona wabebe mimba miezi 9 na wazae ikiwa watoto ambao watawasaidia wakiwa wakubwa wanauliwa na polisi at their own pleasure and will. Sasa tumejitokeza kuandamana kuonyesha kuwa tumechoka.
Walioshiriki maandamano hayo ni vijana na kina mama ambao watoto wao hususan wa kiume wamekuwa wahanga wa ukatili wa polisi nchini.
Tunapigana naye siku ya leo. Kuanzia leo hatutaki kuona mauaji ya watoto wetu, hatutaki kuona vijana wetu wakiuliwa, hatutaki kuona kubeba majeneza, hatutaki kuona mtoto wetu ametiagasiwa, hatutaki kuona vijana wetu wanauliwa kiovyo ovyo. Siku ya leo ni sikukuu kwa wamama wa kutoka vitongoji duni zote, Kibera, Kawangware, Dandora, Kayole, kila pahali. Wamama tumesema enough is enough, enough is enough.
Wanaharakati pamoja na familia za waathiriwa wa watu ambao wanadaiwa kuuawa na maafisa wa polisi wana kauli moja tu siku hii ya leo wakiandamana: haki itendeke. Visa vya ukatili vya polisi duniani na nchini vilichochea msukumo wa harakati dhidi ya vitendo vya polisi kote duniani. Mawimbi ya kulaani ukatili wa polisi yakawasili hapa katika mtaa wa Kibra. Msanii huyo kwa jina Daniel Lokoth anayefahamika kwa usanii wake kwa grafiti kama Footworks, akiwa pamoja na wenzake wawili waliibuka na mchoro huu kwenye ukuta kumwenzi George Floyd na pia afisa wa polisi wa Kenya akiwa na ngao kuu akikanyanga raia kuashiria dhuluma iliyokithiri.
Nimekuwa nikiona manzee vijana wengi wanakufa kwa mikono ya polisi, unaona. So pia hii hapa Kenya sisi tunaitisha haki. Ukiangalia hii ya Floyd tuliandika na Kiswahili haki.
Watu wa Amerika wana Google ndo wajue, unajua ni lugha yetu sisi. Wa Google wajue haki inamaanisha nini, sisi tunataka justice. Kwa wale wote wenye wamenyang'anywa mashamba, haki manze. Juzi tumeona watu wengi wamelala nje manze. Haki manze, vitu hazi happen right hapa Kenya. Unapata youthman at mistaken identity.
Aidha, wasanii hao wamechora orodha ya baadhi ya watu waliopoteza maisha yao mikononi mwa polisi, haswa wakati huu wa kafyu ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona nchini. Wengi waathiriwa wakikosa kupata haki, kwani inadhaniwa ushahidi unasambaratishwa na polisi wenyewe ili kulinda mmoja wao.
Mimi nilikuwa najua maboy wa ghetto, Carlton, Balo, Kafu, unaona Vaite juzi, umeona vitu zenye zimefanyikia Vaite. Hakuna justice bado. Haki manze. Si tumeweka hii kitu hapa manze as a statement. Haki inafaa itendeke manze. Na pia mapolisi wachane kutuuaua manze. We are the future.
Watu 15 waliripotiwa kuaga dunia tangu kafyu kwanza. Baadhi ya waathiriwa ni Hamisi Juma Bega, mhudumu wa bodaboda anayedaiwa kuvamiwa na maafisa wa polisi katika eneo la Matuga, kaunti ya Kwale. Baadaye Hamisi alizidiwa na kuaga dunia.
Wale polisi alipofika pale wakampiga kwa mkono na yale vifaa vyao, aka lose control ya pikipiki akaanguka.
Mawimbi haya ya ukatili wa polisi yalipelekea mkutano wa dharura kati ya asasi za serikali na wanaharakati. Kulingana na mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, tayari faili zaidi ya 170 zimewasilishwa dhidi ya polisi.
We have over 171 files from IPOA alone. And out of that, almost 100 are before court. And we are prosecuting them adequately. And this should show the public the importance that we place on ensuring that justice is served. There might be challenges out there, but we are trying to find the right ways and means of dealing with them.
Tarehe 23 mwezi wa Juni, afisa wa polisi Duncan Ndiema Ndiwa alifikishwa mahakamani kujibu madai ya mauaji ya mvulana Yasin Hussein Moyo. Ndiema alifika mbele ya jaji Lucas Kimaru na kukanusha mashtaka hayo. Familia ya Yasin Moyo walifika katika mahakama ya Milimani kushuhudia mshukiwa wa mauaji ya mtoto wao akisomewa mashtaka huku wakiomba haki itendeke. Mkuu wa polisi Hilary Mutyambai aliwaonya maafisa wa polisi dhidi ya kukiuka sheria, japo visa vya utovu wa nidhamu vinaendelea kukwea kikosini.
The National Police Service leadership does not condone any police brutality. We are in the forefront pushing and ensuring that all the officers work within the law. And those who are not working within the law, action has been taken. Records have been given very clearly. Cases which have been taken to court, cases which are under investigations, and also the chairman and the commission, National Police Commission, the actions which have been taken against those officers who are working out of the law.
Sirajurahman Abdullahi, makala ya Hadubini, KTN News, Nairobi.